Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninaomba tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunaliinua jina lako mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya neema ambayo Mungu umeiruhusu sasa kwa wakati na majira haya, usiku huu wa leo. Mungu wetu uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kusanyiko ambalo Bwana liko mahali hapa. Asante hata kwa ajili ya kusanyiko ambalo Bwana Yesu linaendelea kufuatilia kipindi kutoka kwenye madhabahu hii takatifu. E Bwana, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeungana nasi kwa njia yoyote ile Bwana, katika mitandao ya kijamii na katika TV yetu ya Waaminiwa Yesu Kristo. Baba, tunakuinua peke yako, Simba wa kabila ya Yuda, Mungu mwenye nguvu, unayetenda makuu na maajabu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajidhabihu kwa rehema na kwa toba mbele za uso wako Mungu, katika jina lako tukiomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Basi ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema kuziharibu kila njama za uharibifu ambazo zimepangwa kwa siri juu ya maisha yako. Kuziharibu kila njama za uovu zilizopangwa kwa siri kwa ajili ya maisha yako. Neno siri ni kitu ambacho kimefanyika pasipo wewe kujua. Neno siri ni kitu ambacho kimefanyika pasipo wewe kuelewa ama kushirikishwa. Kwa mara nyingi tunaposema kuvunja na kuziharibu njama za uovu zilizopangwa kwa ajili yako, manake ziko njama katika ulimwengu usioonekana, ambazo hizo njama zinaweza kuandaliwa kwa ajili yako ama kwa ajili ya watoto wako ama kwa ajili saa ingine ya biashara yako ama saa ingine kwa ajili ya ajira yako pale ambapo upo ofisini. Kwa hizi njama zinaweza kupangwa kwa siri ili sasa uingie kwenye mtego pasipo wewe kujua. Tukiangalia kwenye maandiko kidogo kwenye kitabu cha Zaburi, tukiangalia Zaburi ya 64 na ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi: utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Amen. Bali mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Neno la Mungu linasema kwenye hii Zaburi ya 64 na ule mstari wa pili, anasema utanificha mbali na shauri la asili la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Sasa ukiangalia hapa tunaona siri za watenda mabaya. Wako watu ambao wanatamani kukutenda mabaya. Ziko nguvu ambazo zinatamani kukutenda mabaya kwa siri. Mara nyingi mipango hii inafanyika kwa siri katika ulimwengu wa roho. Mipango ya kichawi inafanyika kwa siri katika ulimwengu wa roho. Vikao vya uharibifu, vikao vya kuangamiza mtu vinafanyika kwa siri pasipo kujua anayeangamizwa. Ndio maana sasa tunasema kuziharibu zile njama ambazo zimeandaliwa kwa siri kwa ajili yako, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye familia yako, ukiwa kwenye ukoo wako, ukiwa kwenye biashara yako, ziko njama ambazo adui anaziandaa kwa ajili yako. Neno siri lina kitu kimoja ambacho ni ngumu sana kujua na kutambua. Neno siri manake ni kificho, kwamba viko vikao vya kiovu Ambavyo watenda mabaya wanaweza kutendea mabaya. Vikao hivi wanavifanya ili kuweza kutendea mabaya, ili wewe upatwe na mabaya. Kwa ziko njama ambazo wanaziendesha, yamkini ofisini kwako, yamkini kwenye utumishi wako, yamkini saa ingine kwenye maeneo unayoishi, marafiki zako wanakuwa na njama za uovu ambazo wanazipanga kwa siri ili wewe upatwe na mabaya. Saa ingine ni mahali fulani kwa wanapanga njama ili wewe upatwe na nini? Upatwe na uovu, upatwe na shida, upatwe na tabu. Tukiendelea kusoma kwenye kitabu hiki cha Zaburi ya 64, tukiendelea na ule mstari wa 3, anasema waliounoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Mstari wa 3 anasema waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. Manake baada ya mipango ya siri tayari sasa wanaanza kuachilia mashambulizi, mishale. Saa ingine ni mishale ya maneno, saa ingine ni mishale ya kutengenezewa kashfa, saa ingine ni mishale ambayo hata wewe hujui, saa ingine ni mishale ambayo ni ya magonjwa, saa ingine ni mishale ambayo ni ya mauti. Baada ya kupanga njama kwa siri, Biblia inasema wanainua mishale na kushambulia. Tukiangalia na ule mstari wa 4, ule mstari wa 4 kwenye Zaburi hiyo hiyo, ule mstari wa 4 anasema wapate kumpiga mkamilifu faragani. Anasema wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Umeona? Wapate kumpiga mkamilifu faragani. Manake wana uwezo wa kukupiga uliye mkamilifu, usiyekuwa na kosa. Wanaweza kupiga faragani. Manake wanakuwa na faraga, lakini faraga zao ni za kutaka kumsababishia mtu shida. Faraga zao ni za kutaka kumpiga mtu. Faraga zao ni za kutaka kumshambulia mtu ili apatwe na mabaya. Ndio maana sasa ninatamani ufuatane na mimi popote unaposikia somo hili ama unaposikia maarifa haya, kwamba hawa watu ni watenda maovu, wanapanga mbinu, wanapanga njama. Wengine unaweza kuona kama ni marafiki zako, wanaonekana kama ni marafiki kabisa wa damu ambao wanaweza kusaidia, lakini kumbe wana njama zao, wana njama zao. Ndani ya ile misaada kuna namna walivyojificha kwenye ile misaada. Wengine saa ingine watakuja na zawadi, watakuja saa ingine watakuja na urafiki wa ndani, lakini iko njama iliyojificha ili waweze kukushambulia. Lakini ukisoma Zaburi ya 41 na ule mstari wa 5 hadi wa 9, neno la Mungu linasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Amen. Narudia kusoma tena hii Zaburi 41 mstari ule wa 5 hadi wa 9, asema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananing'ong'a. Amelala hata simama tena, msiri wangu tena niliye mtumaini, niliyekula chakula, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Manake msiri, mtu wa karibu ambaye amekula chakula chako ndo anaweza akaja akakuinulia mabaya, na ndio adui mbaya sana. Kati ya dhambi ambayo walio wengi hata waliokoka wanapata shida ni kumsamehe.
Rafiki wa karibu aliyekosana naye, ni kumsamehe rafiki wa karibu aliye adui. Maana akanajua huyu alimpa siri zote, huyu aliweza kumpa siri za kila aina, halafu wakati anampa siri, kumbe huyu mtu alikuwa na njama za kumwangamiza. Akamwinulia maneno, akaanza kusema atakufa lini, jina lake likapotea, maanake asiwepo tena duniani. Kwa sasa ni rafiki ambaye amekula chakula chako, ni rafiki ambaye umempa siri za ndani. Yule ambaye umempa siri za ndani ndio yule yule sasa amekuja na njama. Aliingia kama rafiki, kumbe aliingia na njama ya kuweza kukutengenezea uovu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kujua jambo la namna hii kwamba yule yule ambaye ulimpa chakula, ulimpa zawadi, yule yule ambaye ulimfanya mtu wa karibu, yule yule ambaye ulimpa siri za ndani, ndio atakaenda kuinulia nini? Ndio atakaenda kuinulia nini? Uovu. Ndio atakaye kutengenezea uovu, ndio atakaye kushambulia. Kwa ni maombi yangu sasa, unapofuata na mimi ninakwambia jambo hili, hata kama hujajua. Biblia imesema wakafanya shauri kwa siri, manake wakapanga njama kwa siri. Na neno siri manake ni kitu ambacho wewe wanataka kukuangamiza haujajua, haujakijua, haujashirikishwa, ndio maana inaitwa siri. Sasa ni maombi yangu jioni hii, ni maombi yangu kwa majira haya unayefuata na mimi, hebu shika hii point kwamba iko mipango ambayo haukuijua, iko mipango ambayo haukuiona, iko mipango ambayo hawakushirikisha, lakini mipango ya uovu ambao umeandaliwa wewe kutendewa nini? Uovu. Kwa ni maombi yangu sasa, unayefuata na mimi mahali popote ulipo, chukua hii pointi tu kwamba ile mipango yoyote ya asili ambayo jicho lako halikuona wala masikio yako hayakusikia, lakini jicho la Mungu na masikio ya Mungu, sengine jicho la Mungu liliona, masikio ya Mungu alisikia kwamba liko jambo analopanga juu yako, liko jambo analopanga kwa ajili ya familia yako, liko jambo analopanga sengine kwa ajili ya ndoa yako, liko jambo analopanga sengine kwa ajili ya biashara yako, lakini ni mipango ya asili ambao maadui wameamua kutengeneza siri ili sasa kushambulia wewe. Sasa ni maombi yangu sasa kwa wakati huu, ingia kuomba na pointi hiyo kwamba yako maneno wale ambao walikula chakula chako ndio waliokuinulia kisigino na ndio wanainuka na ndio wanakushambulia. Sasa iko mipango ya namna hiyo, ni muhimu sana ukasimama sasa, tukiwa na siku hii ambayo ni siku ya tatu ya maombi ya mfungo wa siku 40 katika Kwaresima hii, ni kuombe mtumishi wa Mungu. Saa ingine ni kazini kwako, iko mipango ya kuachishwa kazi alafu haujajua. Iko mipango saa ingine ya kuuawa ili mwingine ajalisi cheo, lakini haujajua. Saa ingine ni kwenye ndoa yako, una marafiki hao hao, lakini iko mipango iliyo miovu ya kuvuruga ndoa yako. Saa ingine ni majirani hao ambao wamekuzunguka unaofanya nao shughuli pamoja, lakini iko mipango ya kuangamiza watoto wako, lakini hujajua, kwa sababu Biblia inasema wakafanya shauri kwa asiri, watendao maovu wakafanya shauri kwa asiri. Sasa lile shauri ambalo walikutana nalo, ile njama ambayo wameipanga wakiwa kwenye vikao vyao, ndio hiyo nasema kama hata wewe ukushiriki kuiona, kama ukuisikia, lakini maadamu jicho la Mungu limeona, maadamu sikio la Mungu limeona, basi fuatana na mimi kuingia kwenye maombi ili Mungu sasa aweze kusimama katika maombi haya. Basi tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, kwa jina lako takatifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ni majira haya umelituma neno kwangu Baba, sasa ninalipokea neno hili, ninasimama kinyume kabisa na kila mipango yoyote ambayo jicho langu alikuona, sikio langu alikusikia, lakini jicho lako Bwana limeona kwamba liko kusanyiko la uovu ambalo Bwana Yesu limetengeneza njama ya kuniangamiza, limefanya njama ya kuangamiza watoto wangu, limetengeneza njama ya kuniharibia uchumi wangu, Limetengeneza njama kwa ajili ya kuharibu ofisi yangu, limetengeneza njama kwa ajili ya kuachishwa kazi. Baba, ni kwa mamlaka ya jina lako leo nasimama kinyume na jambo hilo, nasimama kinyume na mpango huo, ni kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninavunja kuanzia leo, ninatengwa kuanzia leo, ni kwa damu ya mwana kondoo ninapangwa kila njama yoyote katika ulimwengu usionekana na ulimwengu unaoonekana, njama yoyote iliyopangwa na watu wa karibu, njama yoyote iliyopangwa na marafiki waliojificha katika uovu, kila njama yoyote iliyopangwa mahali popote ndani ya ukoo wangu, mahali nilipoolewa, mahali nilipooa, kila njama ya uharibifu iliyopangwa, e Bwana, tazama ninaipangwa leo, ni kwa mamlaka ya jina Yesu ninaipangwa hiyo njama kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba sasa, ukipangwa hizo njama, ukivunja hizo njama. Ziko njama ambazo zimepangwa kwa siri, wamefanya shauri la kukuangamiza, wamefanya shauri la kuharibia ndoa, wamefanya shauri la kuharibia ofisi, wamefanya shauri la kuharibu ajira, wamefanya shauri la kuangamiza, wamefanya shauri la kutupia magonjwa. Leo kwa damu ya mwana kondoo, endelea kuomba sasa, vunja kila shauri la watenda mabaya lililoandaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Vunja hilo shauri kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina Yesu. Vunja hilo shauri popote walipo, zile njama zozote walizozifanya kwenye vikao vya kichawi, kwenye vikao vyovyote ndani ya ukoo na nje ya ukoo, vile vikao vya asili ambao Bwana Yesu vimetengeneza njama juu ya mtu huyu, leo tunalituma neno lako, tunavunja zile njama katika ofisi yake, tunavunja zile njama kila mahali, tunazivunja zile njama kwa damu ya mwana kondoo. Kila njama yoyote iliyoandaliwa juu yake, iwe ni ofisini, Yesu tunavunja zile njama, ni kwa damu ya mwana kondoo. Kila mipango yote ya uharibifu, kila mipango yote iliyopangwa kuangamizwa kabla ya majira ya Bwana, ni kwa neno la Bwana tunavunja kabisa, tunavunja hiyo mipango kwa damu ya mwana kondoo. Kila mipango ya uharibifu, Yesu tunaivunja hiyo mipango kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mipango tunaivunja katika ulimwengu wa roho, tunavunja hizo njama walizoziandaa kuangamiza ndani ya ukoo wako, njama za kichawi walizopanga ili kuachilia mauti ndani ya familia yako, tunavunja hizo njama, ni kwa damu ya mwana kondoo, ni kwa mamlaka ya Kristo. Kila njama walizoziandaa juu ya watoto wako, kila njama walizoziandaa juu ya ndoa yako, Yesu tunazitengua hizo njama, tunavunja hizo njama zilizopangwa kwa siri juu ya mtu huyo Bwana katika ndoa yake kuanzia leo, ni kwa mamlaka ya Yesu wa Nazareti aliye hai, tunaachilia damu ya Yesu kuvunja hiyo mipango, kuvunja hizo njama wanazopanga, njama za uharibifu zinazopangwa kwa ajili ya utumishi wako, kwa ajili ya kazi yako, hizo njama za watenda mabaya walizozipanga kwenye vikao vyao, vikao vya asili ambapo wamekaa pasipo kujua, tunavunja kabisa, tunatengua kabisa hiyo mipango yao, ni kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mipango iliyopangwa tunavunja nguvu za hiyo mipango katika ulimwengu wa roho, iwe ni ofisini, tunavunja kabisa hiyo mipango waliopanga ufe kwa ajali, waliopanga ufe kwa kansa, waliopanga ufe kwa presha, tunavunja kabisa hiyo mipango yao, ni kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Kristo tunavunja hiyo mipango kuanzia sasa, ni kwa damu ya mwana kondoo. Mipango yote asili waliopanga, zile njama walizopanga kukulaza kitandani kwa namna ya magonjwa, kwa namna ya kichawi, tunavunja leo hiyo mipango yao, ni kwa damu ya mwana kondoo, ni kwa maraso. Kila mpango wa asili wowote uliofanyika kabla hujaona, uliofanyika wakati haupo, uliofanyika kwa namna asili, kwa namna ya kichawi, kurabosaka rikanamoseke Bwana rikandorobosaka robosaka riandarabokoria rikanamoseke Bwana robosaka rikandorobosaka riandarabokoria rikanamoseka robosandaraboseka rikarababakoria oriamaseka oriamasandarabo rikamoseke Bwana robosaka robosaka, ni kwa damu Yesu vunjika hiyo mipango mliopanga kwenye ulimwengu wa roho, tunaivunja leo, tunaitengua leo kwa damu ya mwana kondoo, Tunapangua kila mipango asili iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, iliyofanyika kwenye vikao vya kipepo, tunaipangua. Riko sakarabo rikandorobosaka robosaka riandarabokoria ikamoseka ni kwa damu ya mwana kondoo. Tunapangua hiyo mipango kuanzia leo, tunaipangua, tunaipangua hiyo mipango yoyote walioiandaa, mipango ya ajali, zile ajali zinazofuatilia mara kwa mara, tunapangua hiyo mipango kwa damu ya Yesu Kristo. Rikaposaka robo sandarabo rikandorobokoria robo saka rikandorobosaka robo sandarabo rikanamoseka robo saka robo saka yandorobokoria rikandarababakori robo saka robo sandarabo rikandorobokori emosaka rianda oribosaka robo saka robo saka robo saka rikandarobosaka rikandarobosaka. Ni kwa damu Yesu tunaachilia damu Yesu, tunaachia damu Yesu ivunje kila mipango ya siri, ivunje kuanzia leo ile mipango ya siri iliyopangwa juu yako. Robo saka rabo ikanamaseka robo sandarabo ikandorobokoria robo saka robo sandarabo robo saka ikanamoseka o rikandarabo ikandarababakoria robo saka robo saka robo saka robo saka yandarabokoria katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Robo saka rabo sika rikandarabobosiki ribo shandarababakoria robo saka rabakori rikandarababasika riambo shandarababakoria robo saka rababakori rikandorobosaka. Ninaachilia moto sasa, moto wa kimbingu ushuke mahali ulipo, ni kwa damu ya mwana kondoo. Rabo saka rababakoria, wewe unafuatia kipindi hiki riko saka rabosika mahali popote kwenye chaneli yetu, ninaomba kwa ajili yako e Bwana, nalituma neno lako, maana imeandikwa, ulituma neno lake uwaponya na kuwaokoa katika maangamizo yao. Ninalituma neno sasa robo saka juu yako, nalituma neno likapangue ile mipango asili, magonjwa yaliyotengenezwa kwa njia asili. Nalituma neno la Bwana, nalituma neno la Bwana, nalituma neno la Bwana kuanzia sasa, kwa damu ya mwana kondoo ninategua kila mitego ya ndimi zote za uharibifu, manuizo yote waliokunuiziwa. Nalituma neno popote ulipo, neno la Bwana likashuke kwa moto, likateketeze nguvu za giza zilizokaa nyuma ya mateso, nyuma ya magonjwa. Nalituma neno kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Robo saka rabo siki rikandorobo saka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pale ulipo weka mkono wako sehemu yote unayoumwa. Robo saka rababakoria robo saka rababasita rikandorobosika. Gusa na mkono wako kwenye TV, gusa kwenye mkono wako kwenye skrini. Rika na mosaka rababakori robo shanda rababakori abasika robo sanda rababasiki rebo shanda rababakoria robo saka rababakori bosika robo sanda rababakoria rikanda rababasite rebo saka robo saka rababakori bosandarabo rikanda rababakoria robo saka rababakori bosaka rianda rababakoria masika rikanda rababasika robo sanda rababakoria mashandarabo rikanda rababakori bosaka robo saka rabakoria rikanda rababasika robo sanda rababakoria robo saka robo saka. Nguvu za Mungu zishuke kupitia jina la Yesu Kristo pale ulipo kuanzia leo. Robo saka rababakoria robo saka rababakori rikanda robo saka, mishale uliorushwa ianze kuchomoka ndani yako. Robo saka rababakoria, ile mishale uliorushwa kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye viuno, kwa damu mwana kondoo rikamosaka rababakoria, ninaamuru hiyo mishale ianze kutoweka kwa jina la Kristo wa Nazareti. Hiyo mishale ianze kutoweka kwa moto lao. Robo saka rabakoria robo saka rababakoria robo saka rababakoria robo saka rababakoria, ile mipango waliopanga kwa siri ambao jicho la Bwana limeona. Robo saka, pasipo kuona, pasipo kujua, mipango ya magonjwa hayo, mipango ya siri, wametuma magonjwa, wametuma magonjwa kwenye mwili wako, wametuma vita, wametuma mikosi. Ninaamuru sasa damu Yesu ipite, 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 damu Yesu ipite. Robo saka rabakoria katika jina la Yesu. Korobo saka Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Baba, ninaachilia neema yako ikawe juu ya kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa, hata anayefuatia kipindi hiki mahali popote Bwana, na iachilia neema ya utiifu, akapokea sasa na utiifu wake. Katarabusikiribushandarababakoria rikanamosike Bwana robo shandarababakoria robo sakarababakoria, moto wa madhabahuni usiku wa leo ukatembee malangoni mwake, kila eneo ukateketeze kila uchawi uliokaa chooni kuanzia sasa. Riko sakarababasika, ule uchawi wa viumbe vilivyotumwa ndani ya nyumba yake, mende wote wakaone moto, wakaone moto, wale mende na mijusi waliotumwa kichawi kufuatilia timu yake wakaone moto. Riko sakarabusika, wale panya walioingia na ufukara ndani ya nyumba yake wakaone moto, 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 wakaone moto kuanzia leo na kuteketea, wakageuke majivu. Riko sakarabusika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tumeomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Mungu akubariki sana unayefuatia kipindi chetu hiki. Tuko mahali hapa kwa wewe unayetufuatilia chaneli yetu inaitwa Wamwaminio Yesu TV. Nenda YouTube, andika neno Wamwaminio Yesu TV, utakuta pale ibada zetu tunaendelea nazo. Utaona pale maombi ya Kwaresima ya mfungo wa siku hizi 40. Utaona pale maombi ya tunaendelea nayo ya asubuhi, tunaendelea na maombi ya jioni kama wakati kama huu. Kwa Mungu akubariki kwa sababu utiifu wako utakufanya upokee maarifa. Na tunapofundisha kwa njia saa ingine ya mtandao, kwa njia ya television, basi ujue kwamba maarifa unayoyataka andika kwenye karatasi, endelea kuomba, endelea kuomba ukiwa ofisini, endelea kuvunja zile njama ambazo zinapangwa kwa asili juu yako, saa ingine juu ya watoto wako. Kwa tunafundisha ili upate angalau zile pointi za maombi, ili pia uwe mwalimu wa wengine. Mambo ya kiroho ni bure, sio kwa gharama yoyote. Mungu anasema toeni bure, nimewapa bure. Kwa tunakutia moyo kupokea sawasawa na unaofuatilia. Endelea kusikiliza tena vipindi vyetu, lakini pia kwa ushauri, kama utapenda kwa ushauri, saa ingine una jambo la asili ukataka angalau kutupigia, basi andika namba hii 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Jina Johnstone Andwelile Mwambaya, ama kwa jina ambalo limezoeleka Johnstone Mwaijumba. Kwa Mungu awabariki sana mnaposikiliza na kufuatia vipindi vyetu katika chaneli yetu ya Wamwaminio Yesu TV. Mungu awabariki, tuonane tena katika maombi ya asubuhi saa 11:30 tukiendelea live kwa ajili ya maombi haya ya mfungo wa Kwaresima. Mungu awabariki sana.